Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo. Habari za sasa?
Ya mimi niko poa, sijui wewe.
Kwema, Mungu asaidie.
Fresh. Fresh kabisa.
Mwayombo, tuanze hapa. Za ndani zinasemekana Fadlu Davids msimu unaokuja, msimu wa 2025 2026, kuna probability ndogo sana kusalia wekundu wa Msimbazi Simba kama kocha mkuu. Pengine tuanze na hili. Simba wana uwezo wa kumbakisha Fadlu Davids, maanake mpaka sasa hivi kuna ofa ambazo zimetoka nje na ni kubwa zaidi, na Simba Sport Club tukifuatilia kwenye rekodi za siku za hivi karibuni wanashindwa kuwabakiza wachezaji ambao wanakuwa key point wakitakiwa na vilabu vikubwa giant ya Afrika.
Ni kweli kuna taarifa kwamba kuna timu kadhaa zimekuwa zikihitaji saini yake, kama Raja Casablanca ndo walikuwa mwanzo kabisa, walikuwa wanahitaji saini ya Fadlu Davids aende akafundishe timu yao pale baada ya mambo kuwa magumu, lakini jibu la Fadlu Davids lilikuwa ni moja tu, bana, nina project yangu na kikosi cha Simba, kwa hiyo bado nipo Simba. Aliwajibu hivyo, ilikuwa ni short and clear, hakutaka kuzunguka sana ama kuanza kuzungumza maneno mengi. Juzi juzi tu hapa kuna taarifa nyingine ambayo kuna mwandishi mmoja wa Afrika Kusini aliniambia pia hii. Basi Orlando baada ya kocha wao kusema anaondoka mwisho wa msimu, target yao namba moja ilikuwa ni Fadlu Davids wa Simba, kwa sababu wamemuona mafanikio yake ndani ya ligi kuu ya NBC na vile vile kwenye mechi za kimataifa. Kwa wanaamini wanatakiwa kupata kocha ambaye ataanzia pale alipoishia Joseph, kwa sababu timu imeshajengwa na ataiendeleza. Na kama watu wengi hawajui pia, unaona kikosi cha Orlando wale kina Mbongezi wale mlinzi wa kati ule, kina Nkota, kina Lelebuile Mofokeng, wale wote wamewafundisha Fadlu Davids kwenye timu za vijana. Kwa hiyo Orlando wakaamini ni kocha anayestahili kuwepo pale, lakini jibu la Fadlu Davids ni moja tu pia, alijibu ana project yake na Simba. Yes. Kwa hiyo mimi na uhakika Fadlu Davids atakuwa kocha wa Simba msimu ujao.
Atasalia Simba Sport Club
Kabisa, kwa sababu mimi nilivyomuona Fadlu Davids ameamua kuitumia Simba kama daraja. Leo hii tunapozungumza mimi na wewe, kuna kocha amepita Simba, alijifunzia Simba, alianza kazi Simba, Steven van den Broek. Saizi anaenda ligi kuu ya Ubelgiji huko, kwa sababu anapandisha timu yake. Anaenda maana amepandisha timu yake kwenda ligi kuu Zulte Waregem. Msimu ujao atakuwa kocha wa ligi kuu. Lakini ukiangalia career yake ilianzia wapi? Simba. Alikuwa kocha. Alikuja kama kocha mkuu na walimwamini hivi hivi, kwa sababu yule naye ni kama Fadlu Davids alitoka kule kama kocha msaidizi Raja Casablanca, lakini yule alitoka timu ya taifa ya Kameruni chini ya Hugo Broos, kocha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini, naye kama kocha msaidizi. Leo hii ana historia tayari, ameshacheza finali ya CAF Champions League akiwa na Wydad Casablanca. Vile vile kama yeye haitoshi, ameshafundisha timu kama CR Belouizdad na akatoka pale, sasa tunamuona Ulaya huko. Ina maana katika ligi kuu ya Ubelgiji msimu ujao tutamshuhudia na amepita Simba. Kwa hata Fadlu Davids nilipomuona mimi ni kocha mwenye mipango, ni kocha ambaye anaamini kesho zaidi. Yaani anaweza asipate pesa nyingi leo Simba ndani ya misimu miwili, lakini akaja kutengeneza pesa nyingi sana misimu ijayo. Na ndio maana na mimi nawahakikishia mashabiki wa Simba ni asilimia chache sana Fadlu kuondoka.
msimu unaokuja.
Yes, kwa sababu kocha mwenyewe target yake kwanza ni kutimiza project yake. Na watu wengi hawajui, tunawapa vitu vya ndani. Hata Simba wenyewe baada ya kuona timu ina perform vizuri, waliamua kumuita mezani wakae naye. Umeona? Lakini alichowajibu yeye kwanza atimize ile project ambayo walimpangia mwanzo. Sio walimpa miaka miwili, ina maana kuna kazi walimtuma. Unajua Simba hawakumtuma Fadlu Davids kuchukua kombe la shirikisho mwaka huu. Walimwambia angalau afike nusu, amevuka. Ehe, ina maana hata asipochukua ubingwa wa ligi hawezi kumdai, kwa sababu walikuwa wanajua wanajenga timu. Lakini unaona timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo hata Simba walishtuka mapema. Yaani hata kabla timu haijafika nusu finali walishamuita bwana njoo mezani tusaini mkataba mwingine. Kwa sababu walichungulia, waliona mbona kama huyu kocha amekuja muda mfupi ana kitu cha tofauti, anafanya vitu vikubwa. Kwa wanataka wamfunge zaidi ile miaka miwili wa double, labda iongezeke mitatu minne. Lakini kocha akamwambia bwana, sio kama anakataa kuja mezani kuongea na nyinyi viongozi, hapana. Ila mimi tutimize kwanza malengo yetu. Saizi tupo kwenye msimu wa mashindano. Kwa hiyo hatuwezi kwanza kuzungumzia nini? Hizi issue za mikataba. Ikaishia hivyo. Kwa hiyo unaona Simba wenyewe aliwajibu hivyo, lakini anaheshimu mkataba wake Simba, bado yupo pale Simba, na mimi nakuhakikishia ni asilimia chache sana. Labda kitokee kitu kingine ambacho kitamkera sana, lakini sioni Fadlu Davids akiondoka ndani ya kikosi cha Simba. Achana na hizi tetesi ambazo zinatokea. Fadlu Davids amekuja Simba kukua. Fadlu Davids Ni kocha ambaye ana malengo ya kufika mbali. Mimi uzuri nimeanza kumuona muda mrefu sana. Nimeanza kumuona huyu Maltesberg. Kuna kocha mmoja anaitwa Ernest Middendorp alifukuzwa kipindi hicho kama miaka 5 ama 6 iliyopita. Alivyofukuzwa yeye ndo alikuwa ni kama sporting director kipindi kile pale, basi wakaamua kumwachia timu kwa muda. Akaiongoza finali ya FA nakumbuka kipindi kile ambapo ilipoenda finali walifungwa na Chippa United kama sikosei, finali ya FA ile pale. Lakini ile ni kwa ni heshima kwake. Alipotoka pale Orlando wakamuona, wakamchukua kama assistant coach kwenye kikosi chao, akiwa yeye na Mandela Scars. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kufundisha timu ya vijana. Baadaye na Rulan naye akaja pia pale. Yeye akawa anafundisha timu za vijana. Ndio maana nimekutajia kuna wachezaji vijana hapo amegrow yeye pale. Yes. Ile Mofokeng star kabisa huyo. Kuna Mofokeng mwingine ambaye naisa ameelekea FC Barcelona. Yaani naye ni bwana mdogo pia kwenye academy ya Barcelona. Juzi juzi tu hapo wote amewafundisha yeye wakiwa watoto wadogo. Kina Kota, Mohau Kota na nyota wengine wengi ambao mnaona Orlando ni vijana. Orlando na timu ni moja ya timu ambayo imeshiriki mechi za kimataifa na vijana wadogo wengi. Yes, wale wachezaji wengi amewafundisha yeye kwenye ile timu ya chini ya umri wa miaka 20. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua wapi anaenda.
Hapo hapo kwa Fadlu Davids, pengine msuri wa kifedha unazungumzwa sana kwa ni moja ya sababu ambayo inapelekea watu wanaondoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na nikafuatilia za ndani kwa fedha ambayo analipa Fadlu Davids pale Simba, inasemekana ni fedha ya chini sana.
Mimi kama nilivyokuambia hapo awali, hata wewe unapofanya kazi, kitu cha kwanza usitangulize pesa mbele, utafanikiwa sana. Inawezekana leo wewe upo Cawabe, umeona wanakupa pesa ya kawaida, lakini unapata mazingira mazuri ya kufanya kazi. Sasa unaweza labda kabla hujafika katika level fulani, anatokea mtu anakuambia bana, mimi sehemu fulani njoo, kwa sababu kuna jina kubwa zaidi, ama ni taasisi ambayo imeshakuwa kubwa zaidi, ina watu wengine wameshajijenga pale, njoo huku utafanikiwa zaidi. Unaweza kwenda kule ukadidimia. Si unaona hata kwenye tasnia hii ya habari kuna watu wanakuwa na majina labda online na jina kubwa, akienda media fulani kubwa kubwa anashuka. Yaani mpaka anaanza kujitafuta upya, mpaka aje akakae kwenye cheni ni mbali sana. Lakini wewe unaweza ukaitumia Cawabe leo hii, miaka 5 6 ijayo ukawa mkubwa ukatengeneza pesa nyingi zaidi. Ndio mfano wangu ni kwa Fadlu vile vile. Fadlu Davids amekuja Simba kutengeneza heshima. Hebu ashumu amefika finali shirikisho mwaka huu, hiyo ni heshima. Msimu ujao akaipeleka Simba nusu finali klabu bingwa Afrika. Akiondoka msimu unaofuata atakuwa na thamani kubwa zaidi.
Thamani yake itakuwa
Itakuwa mara mbili ama mara tatu ya hapa. Mfano mzuri ni Florent Ibenge. Alikuwa anafundisha Vita Club kwa muda mrefu sana. Hakuwa analipwa pesa nyingi, lakini alikaa pale kwa muda mrefu kutengeneza CV yake. Akaenda finali kombe la shirikisho mara mbili, akaenda finali CAF Champions League, baadaye akaondoka. Leo hii Ibenge anakunja kama dola 60,000 kwa mwezi pale Al Hilal, zaidi ya milioni 100 na point. Lakini ametoka kulipwa hizi milioni 10, 15. Umeona? Kwa hata Fadlu Davids hata kama anachukua pesa ndogo Simba, haimaanishi atachukua pesa ndogo milele, hapana. Ipo siku ataenda mbali zaidi.
nje ya Simba.
Yes. Nje ya Simba, hata ndani ya Simba unaweza kumpa pesa nyingi, lakini nje ya Simba unaweza kupata pesa nyingi zaidi. Mfano hapa Afrika kuna timu zinalipa pesa nyingi. Al Ahly Sporting Club, kina Wydad wale kocha kisaini milioni 200, 300 kumlipa kitu cha kawaida. Mamelodi Afrika Kusini hapo ni timu ambazo zinalipa pesa nyingi. Hata Orlando wenyewe kulipa mshahara milioni 150, 200 wana uwezo huo kwa sababu ni timu yenye msuli wa pesa. Lakini Fadlu Davids kwa mimi, yani kwa jinsi nilivyofuatilia maisha yake alivyo Fadlu Davids, ni mtu ambaye anataka kuandika historia kwanza. Yaani anataka kwenda sehemu akiwa na heshima. Unajua ni heshima kubwa sana unapoondoka kwenye klabu A kwenda klabu B. Unapofika pale kwanza watu wanakuogopa. Ama kama ile mfano akachukua shirikisho, akafanya vizuri klabu bingwa, anaenda labda Wydad. Anapofika pale wao wenyewe wanamheshimu. Yaani wanaona ni kocha mkubwa huyu, ameiongoza kufanya hivi. Mfano walivyo Rulani alivyoenda alivyoacha na Mamelodi akaenda Wydad. Wydad wakamchukua kama kocha mdogo kwa sababu alikuwa anajua nini? Huyu ametufunga msimu uliopita kwenye michuano ya CAF AFL, ametupiga finali, amechukua kombe kwetu. Kwa hiyo ile ni heshima kubwa kwa upande wao. Ndio kitu ambacho mimi nakizungumza hapa. Fadlu Davids sio kocha mwenye tamaa, ni kocha ambaye anataka kutengeneza heshima. Yaani tofautisha makocha ambao wanataka kupiga hatua na makocha ambao wanataka pesa. Yes, unajua sisi kuna watu wengi unakuta hata mchezaji tu kwa sababu Simba imemtaka, Yanga imemtaka, haangalia akienda Yanga atacheza ama Simba atacheza ama Azam atacheza, ila anakurupuka kufuata pesa na sifa. Mwisho wa siku anapotea mapema, wakati alikuwa na uwezo Wa kujitengeneza kule aliko, baadaye akasogea level ndogo, akienda Simba anaenda kupata nafasi moja kwa moja, ama Yanga anaenda kupata nafasi moja kwa moja. Ndio maisha ambayo yanatokea wakati huo.
Tuangazie hapo. Show za NBC zinarejea na Simba Sport Club wanacheza na Mashujaa ambayo ni wana udhamini wa Gharib GSM. Simba Sport Club Mashujaa anakuwa anamsumbua hivi kwa namna moja au nyingine, na baadhi ya watu wanasema kuwa kuna watu wanatumia timu zile kwa ajili ya manufaa yao. Pengine mchezo wa Simba Sport Club na Mashujaa ambao tunafahamu mchezo wa kwanza Simba alipata tabu sana kupata ushindi kule Lake Tanganyika, anakuja hapa nyumbani KMC Complex, Simba dhidi ya Mashujaa. Kuna ugumu ambao Simba anaenda kuupata tena ile ladha dhidi ya Mashujaa ambayo wanasema timu zilikuwa zina udhamini wa Gharib GSM, inakuwa ngumu sana kwa Simba kupata matokeo.
Hayo ni maneno yao, lakini mimi naamini Simba akitumia gia ya 50% tu anawafunga Mashujaa. Ya 50% tu. Simba ile nguvu ambayo wanacheza kule kimataifa wakitumia kwenye mechi zote za ligi kuu ni mechi chache tu ambazo watavuna sare. Maanake mechi ngumu kwao itakuwa ni ya Simba, yani Simba wanavyocheza na Yanga, wanavyocheza na Azam, kidogo na Singida. Lakini hizi timu nyingine, timu kama Mashujaa anakuja KMC, bado nampa nafasi Simba kushinda zaidi ya magoli mawili, hata matatu, hata manne anayapata. Yes, yani akiweka ile gia yake ya 50% tu, Mashujaa hawezi kuifunga Simba kwa sababu Simba ana wachezaji bora kuliko Mashujaa. Yani Mashujaa ameachwa mbali sana na Simba. Yani tofautisha, kuna ligi za wenzetu huko unakuta gepu sio kubwa. Mtu anashika nafasi labda ya 10 mpaka yule bingwa pale. Quality ile ya wachezaji hawatofautiani sana. Yes. Yani na ndio maana unaweza kuona labda Marumo Gallants anamfunga Mamelodi. Kwa sababu gani? Marumo ana wachezaji wa kiwango cha juu ambao wakiamua leo hii tunaikamia hii mechi, tunaitaka hii mechi, Mamelodi hatoki. TS Galaxy hivyo hivyo, au kina Al Masry kule Misri kule. Kina Falco wakiamua bana Al Ahly leo hatoki, tunampelekea moto, tunamkimbiza hatoki. Lakini Mashujaa hata hapanie. Yes, kwa Dar es Salaam hapa ni ngumu sana kuifunga Simba. Yaani mimi naamini ni mechi ambayo ipo upande wa Simba, labda waamue wenyewe kutoshinda.
Kuna kitu unaamini?
Dunia nzima mechi zipo zinazochezwa nje ya uwanja. Yeah. Dunia nzima. Yaani dunia nzima zinachezwa nje ya uwanja mechi. Ni kitu cha kawaida. Yeah. Yeah.
Okay, shukrani.
Hapo hapo.